Up and also to come out of the trauma.
The government will spend 700 million shillings to repair and rehabilitate over 650 kilometers of feeder roads inside the Mwea Irrigation Scheme to ease movement of farm inputs and products and boost productivity. Water and Irrigation CS Eric Muga said that so far the government has succeeded in increasing the areas under rice production, but the production is still being derailed by poor state of the roads, which were last rehabilitated in the 1970s. The CS said that the program will bring together the Ministry of Water, County Government of Kirinyaga, and the Water Users Association, who will all chip in to ensure the success.
There are almost 667 kilometers of roads hapa ambazo mingi zilitengenezwa from 19 maybe 67, si ndio? Na hazijapata maintenance. The water levy ambayo mkulima analipa hapa, kusema kweli, haitoshi hata ku maintain the canals themselves. Some canals are in dire need of maintenance. Na ndio umesema ministry ikiongozwa na National Irrigation Authority pamoja na county government na pamoja na cooperatives za wakulima, tunafaa tukae chini tuwe na mazungumzo. All of us have to chip in one way or the other. Ministry the budget nimekwambia ni takriban milioni, approximation engineers estimates from NIA ni karibu milioni 700. That is not the budget line right now. But we can introduce it in a phased ambapo kila budget tunaweka maybe kiasi fulani, budget nyingine tunaweka kiwango fulani.
Mashamba ni mingi kuliko maji ambayo tunapata. Hata demu ambayo inatengenezwa itengenezwe ili nasi tupate nafasi. Pia barabara zetu kuna shida kwa sababu kuna karabati ambazo ziko zimekatika, zingine gari zinashindwa kupita.
Unaona hivi, unaona hii maji inapita hivi. Hii maji ukinja mwezi wa 10 huwezi ukaipata ama mwezi wa 9. Juu ndemu inagawa maji mpaka inaisha. Juu hiyo ndemu ni kidogo sana. Tungetaka serikali itusaidie, ituongezee ndemu ingine moja ama mbili. Juu tuko na mashamba mingi sana, ni maji tunakosanga ya kulima.
Moving on, in a bid to address the prevailing economic